Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa kwa ajili ya kupata habari na burudani hizo. Na leo tupo katika ulimwengu wa burudani zaidi, japo tumejikita kijamii sana. Tunazungumzia mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaigusa jamii moja kwa moja. Vitabu vya imani vyote vimezungumzia kuhusu swala la msamaha, na wanasema yeyote anayewasamehe wanaomkosea ni rahisi zaidi kuiona pepo, kwa sababu Mwenyezi Mungu pia naye huwa anatusamehe katika makosa mengi sana ambayo huwa tunamfanyia ama tunamkosea. Sasa hii imekuja katika kipindi ambacho miongoni mwa ndugu yetu katika ulimwengu wa burudani na sanaa kubwa zaidi, Mwijaku DC wa Insta, ambapo alikengeuka kidogo na kwenda kinyume na kambi ambayo alikuwa ameisimamia. Yes, na thubutu kusema hivyo, alikengeuka kwa sababu wengi tulishazoea kumuona akiwa katika upande wa Alikiba, wengi tulizoea kumuona akiwa katika upande wa Harmonize, na wengi tulizoea tukimuona akiipondea upande wa pili wa WCB. Sasa kidogo upepo ulibadilika, ama tuseme umebadilika mara baada ya Wasafi kumchukua na kumpa kazi kuwa chini ya Wasafi Bet akiwa yeye kama ambassador wa brandi hiyo. Sasa jambo hilo lilizua tafrani kubwa sana katika mitandao ya kijamii, huku pia pande zote mbili ikiwemo kwa Harmonize pamoja na Alikiba wakijua kabisa namna ya kuishi na mtu huyu, huku wakijua kwamba ni mnafiki kwa upande wao. Mambo mengi yamezungumzwa, mambo yameenda mbali zaidi, lakini wanasema muungwana siku zote mja hunena, lakini muungwana ni kitendo. Yes, kwamba mja anaweza akazungumza maneno mengi sana, jamii inaweza ikawa na maneno mengi mno, lakini mtu ambaye ni muungwana basi huonyesha vitendo zaidi, na vitendo hivyo of course yanakuwa ni matendo mema kabisa. Sasa hii imekuja moja kwa moja kipindi ambacho Mwijaku tunajua kupitia kurasa zake za Instagram ametumia akili kubwa sana sasa kwa kufanya kuomba radhi kabisa, kuomba msamaha kwa akili kubwa sana katika pande mbili hizi, maana watu ambao wamekuwa wakimshambulia sana ni mashabiki wa upande wa Konde Music, lakini pia wa Alikiba kule Kings Music. So alitumia majukwaa yake kuomba radhi na kuonyesha dhahiri kwamba bado yuko pamoja nao. Sasa busara ya Alikiba pamoja na hekima ya Harmonize zimehusika, huku wote wakionyesha dhahiri kwamba hawana baya na yeye. Yes, msamaha umetoka na huenda Mwijaku akaendelea kufurahia maisha yake akiwa na watu hawa wawili, isipokuwa tu amewapa angalizo kwamba kuna umuhimu wa wao kuwa makini kuishi naye. Yes, of course. Kwa mfano Alikiba anasema yeye hatishiwi na mnafiki na wala haogopi mnafiki, kwa sababu yeye anaishi maisha halisi, kwa anaweza akachagua huyu mtu amnafikie au awe halisi kama yeye. So hii ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba hakuna anayemfukuza Mwijaku Kings Music kwa sasa, isipokuwa yeye ndo atachagua, je, aendelee kuishi na Kings Music kwa akili au aendelee kuwa mnafiki, maana atachagua upande gani ambao kwake utakuwa ni sahihi zaidi. Lakini pia Konde Music Worldwide, Harmonize kazungumza wazi kwamba ni umakini unatakiwa kuishi na watu kama hawa, lakini hatuwezi kufunga milango kwa kuwafukuza watu kama hawa. So hii pia ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba milango iko wazi kabisa, open kwa Mwijaku, na ndio maana huenda tukamuona tarehe 31 kwenye listening party akiwa na furaha na akienjoy kabisa. Ila swali limerudi pale pale, je, UMC atapewa? Ni swali ambalo kwa namna moja ama nyingine inaweza likawa gumu zaidi kulijibu, na sidhani kama Konde Music Worldwide wanaweza wakaruhusu Mwijaku achukue nafasi hiyo. Sisi tunampongeza Mwijaku kwa kutumia akili hiyo, kwa sababu anatafuta kula. Twende mbele turudi nyuma. Njaa ndio inatufanya tuishi katika mazingira ya uchawa, njaa ndio inatufanya tuishi katika mazingira ya usaliti. Lakini katika hili tunampongeza kwa sababu ametambua na kurudi nyuma. Na kwa nini ameomba radhi katika kambi hizi mbili? Tukizungumzia katika record label mbili ambazo zina nguvu ama zimeumaliza mwaka kwa kishindo kikubwa, basi ni Kings Music pamoja na Konde Music Worldwide, bila hata kupepesa macho.
Kwa nini? Kwa sababu tukizungumzia Only One King ni album ambayo mpaka sasa inaendelea kufanya vizuri, imepata streams nyingi zaidi, imeuza zaidi, lakini bado ina show zinazotisha. Kwa mfano tarehe 11, mara baada ya listening party ambayo ilifanyika mara mbili, ilifanyika Tanzania lakini ikafanyika na Kenya, bado akaona haitoshi, shows mbalimbali. Kings Music ni miongoni mwa watu ambao wamepata majukwaa makubwa ya Tanzania, wamepanda kama Kings Music. Ni heshima kubwa sana kuaccommodate wasanii zaidi ya watatu, ni jambo moja kubwa sana. Hapo ungelipa msanii tofauti tofauti kwa gharama tofauti tofauti, lakini wao wamekuwa accommodated kundi zima kama Kings Music Records. Lakini kama haitoshi, bado akaendelea kufanya launching ya album yake, akafanya Kings Music Tour, I mean, Only One King Tour ambayo imeanzia tarehe 11 Naivasha Kenya, ikaja tarehe 17 Mwanza Rock City ambayo ilifanyika na tarehe 18 ikawa na after party. Tarehe 24 ikafanyika katika mkesha wa Christmas Arusha, na saizi tarehe 31 inaenda kufanyika tena Mombasa. So utakuja kugundua ni kwa namna moja ama nyingine ni heshima kubwa sana, huku baadhi ya nyimbo kwa mfano Utu ikiwa ni wimbo wa taifa kwa sasa, kila mtu ana appreciate ni wimbo mzuri, lakini bado Bwana Mdogo inaendelea kufanya vizuri kwenye charts mbalimbali akiwa na Pato Ranking. Bado ile nyimbo ambayo katika kila club saizi lazima ichezwe ni Teke ambayo yuko na Black Diamond, bado pia inaendelea kufanya vizuri. So ukizungumzia Kings Music utazungumzia pia ni record label ambayo imemaliza mwaka kwa kishindo kikubwa, na bado saizi Alikiba katangaza ujio wa album nyingine mwaka 2022, jambo ambalo ni kubwa na wengi hatukulitarajia. Na Alikiba si mtu wa kuzungumza mambo kabla yajawa tayari. So 2022 huenda mwishoni mwa mwaka 2022 tukatarajia kuona album nyingine ya Alikiba, na alitamka kwamba alikuwa na nyimbo 32 ndani, wakati zinazotakiwa kutoka ni nyimbo 16 peke yake. So huenda hiyo album tayari inaendelea kuandaliwa, huenda ilishakamilika inasubiri muda tu wa kutoka. Lakini pia kwa nini nasema unaweza ukaizungumzia pia Konde Music Worldwide? Yes, ni miongoni pia mwa record label ambayo imemaliza mwaka kwa kishindo sana. Kwanza kwa hatua kubwa ambayo aliifanya Harmonize, ambayo alisindikizwa na Ibra Marekani. Kafanya shows nyingi Marekani zenye mafanikio na zilizomtangaza zaidi, zilizotuzalishia Brianna ambaye tumeshuka naye kwa sasa. Yes, lakini pia mara baada ya kushuka kapanda pia katika majukwaa makubwa ikiwemo jukwaa la Mheshimiwa Rais ambaye alimtambua kabisa kwa nickname zote. Lakini bado pia majukwaa makubwa ambayo Konde Music Worldwide wametambulika kama record label kupanda katika jukwaa moja pia ni heshima kubwa. Lakini kuna heshima kubwa ya album ambayo ni hiyo sasa High School album ambayo mpaka saizi inaendelea kufanya vizuri, na tarehe 31 natarajia kufanya listening party yake katika vile ukumbi wa Palm Village ambao kuna apartments, kuna maduka, lakini pia kuna watu wanaishi ndani ya hiyo Palm Village. So utagundua ni mafanikio makubwa sana katika hizi record label mbili. Huku upande wa pili pia WCB Zuchu amewakilisha vema zaidi, huku Sukari ukiwa ni wimbo ambao umetizamwa zaidi na watu wengi zaidi katika nchi za Afrika Mashariki. Lakini bado Rayvanny ambaye saizi kidogo yuko Next Level Music naye ameendelea kuitangaza vema nchi na wameendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa utakuja kugundua kwamba ni dhahiri Bongo Flava mwaka 2021 ilikuwa vema zaidi. Wewe unaionaje? Maoni yako yanahusika zaidi, lakini usisahau kusubscribe pamoja na kutana on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, maana Hatua TV with you everywhere. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Ciao.